Mi nasema nafurahia sana Raila kurudi. We rudi hapa Kenya, huko si kwenyu, hapa ndo kwenyu. We rudi nyumbani, tusaidie hapa juu ukienda tutadhulumiwa. Na hii kudhulumiwa tutaanziwa kwa maisha ya vijana kwanza, sisi wadogo tutaanziwa sisi kwanza kudhulumiwa. Either urudi tu Kenya utusaidie, juu ukienda huko watajua huko huko, sasa hutakuja kuingilia mambo ya Kenya. Sasa itabaki ni hao kutunyanyasa sisi. Sisi tunasema tu rudini hapa, rudi tu kabisa baba, na ukirudi tena rudi tena 2027 simama. Hata mtu asikuite mzee, we bado we ni uko na nguvu. Kama unaenda kung'ang'ana na kiti ya majuu huko ya kusimamia marais wote, sasa we ukirudi next, si watasema wewe ni mtu unajaribu na umekuwa namba 2, hata kama umeanguka. We rudi hapa Kenya, kaa na sisi hapa, hata Wajaluo hata Waluhya, sisi wote ni kabila moja, na sisi ni Kenya moja, na sisi ni kabila moja. Rudi hapa tuendelee na maisha, usiende mahali bana Raila bwana, tutadhulumiwa. Na sisi tunakupenda we mzee, hata kama unaangukanga hapa wanakuibia, oh, unasema wanakuibia, tunaingia mara wanakutupia tear gas, unapigwa sijui macho una nini nini. Rudi tu tung'ang'ane na wewe, tukufe tu na Kenya yetu. Usiende kukufa na vitu yenye ambayo nasikia hii haitusaidii. Baki hapa, ulizaliwa hapa na damu yako itabaki hapa, na ukikufa utazikwa tu Kenya, hautazikwa huko mahali unataka. Sisi hatutaki uende mahali.
Nice one, nice one, nice one.
Kupoteza Raila kupoteza kiti ya AU itanifurahisha sana. Kwa upande mwingine nimefurahi kidogo sababu huwa anatusaidia kwa upande wa tax. Hii uchumi umetusukuma kila mahali usiku na mchana. Pili, kwa upande wa kupoteza raundi ya kumbe papa ni ya mtu wa raundi ya moja, raundi ya pili, raundi ya tatu, raundi ya tano. Nikasoma mahali naitwa Pap Raila Amolo Odinga amejiuzulu. Nikajiuliza kwa nini amejiuzulu? Kwa sababu ya Waarabu ama ni vile ameokopa? Huyo mzee ni mwoga kiasi. Asanteni.
Kota.
Kwa majina naitwa Samuel Shitanda kutoka Malava Sub County. Mimi nimefurahia Raila kuanguka hii kura. Mimi ni mtu wa Raila na ni fan wa Raila. Nimefurahia sana yeye arudi hapa Kenya akuja aokoe inji, sababu inji mahali iko na penye inji inaelekea, inji inaenda mahali mbaya sana. Tunaona rais mwenye ako hatuoni ile kitu yenye anafanya nini anasaidia inji. So wache yeye akuje asukume opposition, tuone mahali, tuone kama inji itarudi ikuwe mzuri.
Kuna wale viongozi ambao wameandamana na baba mpaka Addis Ababa. Una maoni gani kwao? Magavana, maseneta, wabunge, hadi president wote wako.
Yes. Wale wenye waliandamana naye ilikuwa tu kwenda kumpea morali ya kumsupport akuwe na morali ya kupita, lakini sasa yeye hakuweza kuwa na ile nguvu ya kupita hiyo kura. Yeah.
Na Rais Ruto alikuwa nyuma Raila akisema kwamba atahakikisha amekipata na hajapata.
Sasa upande wa Ruto rais, yeye alikuwa anataka Raila ashinde hiyo kura so that yeye akikuwa hapa inji ndiye asurvive, sababu Raila ni yule mtu ako threat kwake. So wakati Raila anarudi hapa, hiyo mpende tu msipopenda, Ruto ako kwa hatari. Yeah. So yeye ilikuwa tu Raila apite ndiye akae huko na yeye afanye nini? Akae kwa amani hapa. Yeah.
Kwamba uchaguzi umeweza kutendeka na Raila ameweza kupoteza kiti na amerejea nyumbani. Usia wako ni gani na neno lako ni gani?
Hiyo ni shukurani kwa Wakenya, arudi Kenya, akuja asaidia Kenya. Kenya inahitaji mzee kuleta ushauri kwa vijana. Akuja arudi akuwa opposition katika parliament. Wakenya wako mahali pabaya.
Umemiss nini? Ungemiss nini wakati ambapo tungeweza kushuhudia Raila angetangazwa mshindi? Ungemiss nini?
Ningemiss upande wa opposition katika Kenya, tungemiss opposition. Tena vitu mingi, tungemiss vitu mingi.
Which had been vandalized during the years of non-operation. Investing in new technology, in new equipment technology to replace the aged equipment with the latest technology. Most recently, investing in new mills to enhance efficiency and reliability. Significant investment in the new fleets of trucks, tractors, and cane handling equipment. On the agriculture side, the achievements so far include the introduction of a 7-day payment system, ensuring that all cane payments are made promptly, totaling to Kenya shillings 4.2 billion up to today was paid to the farmers since inception, which is circulating within the economy of the region. Over 27,000 farmers have been registered, having totaling of 26,279 hectares, with the numbers continuing to increase. Mumias will work hand in hand with these farmers to increase output and maximize efficiencies, supporting the farmers with field technical support. I would like to give a special thank to you, to our farmers, for being our partners in the revival of Mumias. Over 3,600 employees consisting of seasonal and contractual workforce are currently working in different roles in the factory nucleus and outdoor harvesting and loading. Over 3,000 hectares of the Mumias nucleus has been planted, with less than 10% remaining, which will be completed in the upcoming rainy season. We would also be giving seed cane to the farmers from this nucleus so that they have good quality seed cane. I would like to give a special thanks to our local community for willingly vacating the nucleus to allow the restoration of the sugarcane on the land. Over 125 students in the region are currently getting field attachments with us in the agriculture side. Your Excellency, once again, we are delighted to host you today and have you engaged with our farmers on behalf and the management of Mumias Sugar 2021. I would like to once again extend our heartfelt thanks to all farmers who have turned up to welcome you today. We are truly humbled by your support and trust in us. Thank you, and may God bless all present, and may God bless Kenya. Thank you.
Rais wetu wa taifa tukufu la Kenya, Rais wetu mtukufu wa taifa la Kenya, Samoei Arap Ruto.
Ongeza sauti.
Sawa sawa sawa.
Huyu jamaa sikuongea.
The leaders for the former employees tumekutana na tukaongea. So mheshimiwa, hata saa zingine next time, I know utasema ukweli next time, lakini tunataka kusaidia wale employees wenye walikuwa hapa zamani na tumeongea na leaders yao, tuone vile tutasaidiana. Sio ni ya ukweli? Wale employees wa zamani, muko tayari? Piga makofi please. Muko? Lakini mheshimiwa hakusema yote. Sasa huyu mheshimiwa, hii program points yake toa tu kidogo ile ya kawaida, kwa sababu.